Mnyama. Itakuwa ni simba huyo.
Simba Simba.
Sikiliza vizuri, simba huyo. Itakuwa tena simba dume. Sikiliza, sikiliza.
Nimesikia. Alafu unajua nini? Atakuwa karibu.
Atakuwa
Na huyu
Basi nyamazeni, nyamazeni.
Na lakini inaonekana simba dume.
Nyamazeni, afu kesho tumuulize nani Mr. Mule. Mhifadhi.
Kweli.
Umesikia?
Kesho tutamuuliza mhifadhi asubuhi.
Saa ngapi tena umesema?
Sasa hivi saa 9.
Saa 9 basi tulaleni.
Jamani, karibuni.
Asante.
Hapa ni boda Adosoito, mpakani mwa Kenya na Tanzania. Kwa hiyo karibuni. Jamani, habari za asubuhi.
Salama.
Naitwa Daniel Nasari, ni dereva, nafanya kazi ENDUIMET-WMA. Leo tumepanga kukimbia marathon. Tuko boda ya Tanzania na Kenya. Kwa hiyo tunataka tuwaone mkikimbia kufanya marathon na baadaye tutatoa zawadi. Hii ni ENDUIMET-WMA. Kawe mabalozi wazuri huko mwendako. Jamani, mnaonaje marathon yetu?
Poa sana.
Sawa, hii ni ENDUIMET-WMA. Tunafanya mambo mengi, tunafanya marathon, sport fishing na mambo mengine. Karibuni, lakini lazima mshindi apatikane mmoja, na mshindi tayari ni huyu namba 2. Naona mna furaha, naona mnapendana. Hii ndio ENDUIMET. Karibuni na mwatangazie wengine ili tuendelee kufanya marathon kama hii.
Asante.
Hii ni zawadi yangu kwake. Kwa hiyo nitampatia, lakini itakuwa ni kwa wote.
Wow!
Nashukuru sana, mimi ndo nimeshinda. Sijawahi kutarajia kwamba nitawahi kushinda hasa mbio za milimani kama hivi. ENDUIMET nawakaribisha na pia nawashukuru wote waliotuwezesha, walioniwezesha, lakini pia kipekee nawashukuru sana ENDUIMET kwa kuniwezesha na pia kwa kuwa na hii marathon hasa ya milimani. Nawakaribisha wote, karibuni, asante.
Jamani, mimi ni mshindi wa pili. Kiukweli haikuwa rahisi. Mimi kama last born. Jamani, nimekimbia. Nimekimbia sana jamani, nimekimbia leo, nimejitahidi kutoka kule mpaka hapa tena milimani. Miguu imeuma, nimechoka, usingizi. Lakini nimeenjoy sana kukimbia hapa boda ya Kenya na Tanzania. Jamani, hapa ENDUIMET kuna mazingira mazuri sana. Mtu anakuja kufanya marathon huku. Jamani leo. Hii zawadi. Yaani lazima niitendee haki jamani.
Jamani, nina furaha sana kushiriki mashindano haya ya marathon hapa ENDUIMET. Nimekuwa mshindi namba 3. Ninafurahi sana kwa kukimbia kwenye mazingira haya mazuri, fresh air, unaona wanyama kwa mbali. Kwa kweli nimeenjoy sana. Na washauri pia vijana wenzangu mje hapa ENDUIMET, mje muone mambo mazuri yanayopatikana hapa. Kuna activity nyingi sana hapa. Karibuni sana.
Jamani, mimi ni mshindi namba 4, ni wa pili kutoka mwisho, lakini nimependa, nimefurahi. Kwenye kukimbia nimeona view nzuri ya Mount Kilimanjaro, maana tuko mpakani mwa Kenya na Tanzania. Kwa hiyo nawashauri wote kuja kuangalia vivutio mbalimbali, maana Tanzania kuna vivutio mbalimbali, sio tu vile vikubwa, lakini ENDUIMET ni the best.
Jamani, mimi ndo mshindi wa mwisho ambao nasikitisha, lakini nimefurahi mno kuwepo hapa ENDUIMET kufanya marathon asubuhi hii. Mwili kidogo umechangamka, ingawa nimekuwa wa mwisho. Kwa siku zote nilizokaa hapa nimeona wanyama wengi sana, Big Four, animal, yani watu wote mnakaribishwa mno.
Jamani, mambo zenu? Mko freshi?
Tuko fresh kabisa.
Hongereni sana kwa marathon ya leo.
Asante.
Marathon ambayo imefanyika mpakani. Kwa mara ya kwanza tumefanya marathon, si ndio eh?
Ndio.
Ambayo tena imefanyika kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania hapa ENDUIMET. Hongereni, sijasikia vibe. Hongereni sana jamani.
Kelele kwa ENDUIMET yake.
Sawa. Lakini pamoja na hayo nimeambatana na matroni wetu huyu hapa. Hicho kikapu kilichobebwa hapo kina mambo mazito. Ehe. Kwa hiyo sasa pamoja kwamba amepata zawadi ya hiyo kama champagne, sio eh? Lakini kuna zawadi ambapo wenzetu ambao huwa wanatusupport kwenye mambo ya utalii wanaitwa Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Natumai mnawafahamu, sio?
Ndio.
Sawa. Pamoja kwamba walijua kwamba sisi tunakuja huku ENDUIMET, lakini wakasema msiende ENDUIMET bure.
Wow.
Kwa hiyo wametupatia zawadi kila mmoja wetu.
Kelele kwa TANAPA yake.
Sawa. Kwa hiyo basi matron atafungua hapo, atatolea zawadi na atawakabidhi kwa kila mmoja na mtatupia hapa hapa, sio eh? Matron, hebu fungua kikapu hicho, fungua kikapu.
Fungua tuone kilichomo ndani yake.
Hii ni Ugalla River National Park, naifahamu?
Hapana, tunaisikia.
Basi inabidi mtembee pia.
Tunatamani kwenda.
Sawa. Lakini pia tuna kitabu Tanzania National Parks. Mtasoma, mtajua ziko wapi na zinapatikana wapi.
Wewe.
Yeah. Kwa hiyo matroni atawakabidhi. Sawa jamani eh? Anawakabidhi na tunatupia hapa.
Piga kelele kwa TANAPA yake. Wewe. Kilichomo ndani
Na hifadhi tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani
Nawashukuru sana TANAPA kwa kutupatia zawadi hii pamoja na kitabu. Nitajifunza mambo mengi, lakini msisahau kuja ENDUIMET, tusisahau kutembelea mbuga zetu za wanyama.
Nashukuru sana TANAPA jamani. Siku moja nitafika. Jamani, ni nzuri. Jamani, tunakaribisheni wote mje hapa ENDUIMET. Huenda nyinyi mkapata mambo kama haya mazuri jamani. Kama wamenipima, yani imenifit mule mule. Na kitabu changu nikasome ili nizijue hifadhi zote, niweze kwenda jamani.
Haya, mshindi wa tatu.
Shukrani zangu za dhati kwa Tanzania National Park TANAPA kwa zawadi hii nzuri ya t-shirt. Nawakaribisha sana mje kutembelea Ugalla River.
Haya, hongera sana kwa mshindi wa tatu.
Asante.
Haya, mshindi wa nne.
Nawashukuru sana TANAPA, mimi ni mshindi namba 4, nimepata t-shirt ya Ugalla River. Naahidi nitakuwa balozi mzuri, hata nitapotoka hapa nitawawakilisha watu wengi na wananchi wengi, nitawaambia waweze kutembelea hifadhi mbalimbali ikiwemo hii Ugalla River. Asanteni.
Next.
Haya, mshindi wetu wa mwisho. Mshindi wetu wa mwisho.
Jamani, nawashukuru kwanza TANAPA, pia nawashukuru hifadhi ya Ugalla River. Kwa kweli sijategemea kwanza ningepata t-shirt, ningefika hapa ENDUIMET. Kwa hiyo nawakaribisha sana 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 mfike, tutakuwa mabalozi wenu.
Jamani, hongereni sana.
Asante.
Mmefanya kazi nzuri na mmewakilisha vizuri. And hizo zawadi mlizopewa kutoka TANAPA, mnapoenda huko, mtakaporudi, mtakapomaliza hii challenge, mkawe mabalozi wazuri wa national parks zinazopatikana Tanzania. And I hope mmeenjoy sana.
Sana.
Tunawashukuru sana Tanzania National Park kwa zawadi. Huo wa mwisho wa kwanza, ila wote mmepata zawadi. Mmeenjoy. And lastly, tunawapenda sana. Tunafurahi kuwa na nyinyi. Mmekuwa wazuri sana. Asante.
Asante.
Tunafurahi sana kufanya marathon hapa ENDUIMET, ambapo tumefanya marathon yetu mpakani mwa Kenya na Tanzania. And I hope mmeenjoy
Sana.
And I hope mna vingi vya kuhadithia
Kweli kabisa.
Na tunatamani vile mlivyovipata hapa ENDUIMET, mkitoka mkawe mabalozi wazuri. We hope kupitia nyinyi watu wengi sana watakuja kuvisit. Karibuni sana.
Asante.
Tunawapenda sana.
Tunawapenda pia. Piga kelele kwa ENDUIMET yake.
Jamani, nimefurahi.
Sana
Hongereni sana, mmependeza.
Asante.
Lakini pia lazima tumpendezeshe matroni wetu, au sio?
Kabisa.
Basi matroni wetu na yeye tumpendezeshe jamani. Matroni, hebu na wewe tu pia basi. Vibe jamani.
Matron, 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 matron,
Amevaa t-shirt lakini amemechisha na hii.
Matroni kapendeza hajapendeza?
Kapendeza.
Binafsi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kutoka TANAPA. Kusema kweli t-shirt ni nzuri na imependeza. And nikitoka hapa hii t-shirt yangu imeandikwa Ugalla River National Park itaenda kuwa balozi mzuri sana sana sana. And na wenzangu pia niliokuwepo nao wataenda kuwa mabalozi wazuri sana.
Hakika.
Ni muda wa kuenjoy. Jamani, ukija ENDUIMET hakikisha kwamba una enjoy, na ni lazima uenjoy. Yani hilo ni halipingiki, ni lazima uenjoy na mambo ni mengi, yani utaenjoy kwa kweli.
Stress out.
Karibuni sana.
Yani ni benga juu ya benga.